Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako.
Aha.
Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako we.
Ndio mie babu.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Umeona ya?
Ana darasa ujanja la wahusu kina dada waliopo majumbani na walio mitaani na wale wa vipembeni, hebu kwanza sogeni.
Tena habari ndio hiyo. Aha.
Haya mwana walioka darasa na kupeni. Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Wanasema hakuna kulefti, una left unakwenda wapi? Binti Walioka, mtoto wa Mama Sakina, Mrs. Mfaume yuko hapa kukuhabarisha mengi mazuri, mengi matamu ambayo ameandaa leo. Yepi hayo? Nataka kwanza nikupe burudani ambayo itakusogeza karibu. Wanakuambia hiki fiesta fiesta, wanakuambia weka maneno, na haya yanatoka kwa Saif Kisauji, anakuambia nakupenda, nampenda anajua, hanipendi najisumbua, ninakonda ninaumia, yeye akondi mwenzangu anatanua, lakini mkimuona mwambieni nampenda, nampenda mpaka naumwa, na mimi ndio nimenoga namna hii, mwambieni niko tayari kwa ajili yake. Sensa tutahesabiwa wote na kila kitu kitaenda vyema tu, basi mwambieni nampenda, aje anipoze moyo wangu. Saif Kisauji, mzee wa TikTok, karibu sana kwa ajili ya kuifungua NG'ARING'ARI ya leo. Karibu sana kwenye NG'ARING'ARI.
Nari nari.
Msaidie mwenzio na mapenzi nawe, msaidie mwenzio na mapenzi nawe.
Nisaidieni, mwambieni, nampenda, nampenda, nakupenda, nakupenda, nampenda, anajua, hanipendi, najisumbua, nakonda, naugua, yeye hakondi, anatanua, nauguza hizi nyonda zinanisumbua, nampenda hanipendi, hataniua. Nisaidieni, mwambieni, nampenda, nampenda, nakupenda, nakupenda.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Okay, baada ya kuipata burudani tamu kutoka kwa Saif Kisauji, mzee wa TikTok, mzee wa mahaba, mzee wa mambo yote, Babu Bomba mwite hivyo, wanakwambia hakuna ya kukopesha maneno, hakuna kuleft, weka maneno kutoka kwa nani? Linakuja sinia, lakini na sinia langu leo ninaye jamani, Mrs. mtarajiwa huyu, Mrs. au wife to be kutoka kwa Mau Fundi. Unamjua Mau Fundi? Unajua jiko lake? Unajua na lenyewe linaimba imba hivi liko huko, kaimba mduara mmoja, singeli moja, sasa iko tu, yani hivyo mwenyewe ataielezea vizuri zaidi. Niko naye Mrs. Mau Fundi to be leo kwenye sinia. Nina mengi, naye pia anachagua. Kumbe jamani, Mau Fundi mimi nijua anachekesha tu, kumbe naye kachagua kitu. Karibu sinia hili hapa kwa ajili yako.
Nari nari.
Mambo vipi?
Safi.
Historia inaniambia kwamba mama alikuwa mwanamuziki wa taarabu. Alikuwa anaimbia bendi gani?
Mama alikuwa anaimbia, alikuwa kwa mzee Jangala kama unamfahamu ya. Basi alikuwa ni msanii wake pale na ndio alikuwa ni mdogo sana kuliko wote, alikuwa na miaka 14.
Wacha.
Yeah.
Alikuwa anaenda jina gani?
Hapsa Kiss.
Absa Kiss ndo akawa anaimba pale.
Yeah.
Unaijua nyimbo yoyote ya mama ya taarabu alikuwa anaimba au alikuwa anaimba kopi?
Yeah, kuna nyimbo kidogo naweza nikawa namsikia waga anaimba imba.
Ipi hiyo?
Ilikuwa jina silikumbuki, ila namsikiaga waga alikuwa anapenda kuimba.
Hebu imba maneno mawili matatu tu.
Si uliniacha mwenyewe, sasa unaona wivu. Ulisema nijitoe, unanitia uchovu.
Anaimbaga kati anapika pika pale na nini?
Yeah, for ananiambia kwamba wimbo nilikuwa nikiimba. Yeah, watu wote wana
Wakati ule wakati wanasimama pale kwa mzee Jangala pale.
yeah.
Mzee Jangala alikuwa babako ni?
Hapana.
Kwa hiyo tupe historia baada ya mama kumuona ndo ukafanya wewe ukaingia kwenye sanaa.
Mama yangu ndo naweza nikasema alikuwa ananichochea sana. Alikuwa kwanza ananitia kama hasira kwa sababu ananiambia kwamba unajua mimi ningekuwa msanii mkubwa sana, ila kwa sababu ya mimba yako wewe ndio imesababisha mimi nimestop, kwa sababu baba yako alikuwa hataki nifanye tena hivyo vitu. Ya, kwa hiyo nikaa na kuimba najua, lakini sasa nilikuwa yani unaweza kuta labda kuna kitu ambacho anasema muda bado au nitaweza kweli. Yeah. Lakini hiko kitu kilinisukuma sana kusema kumbe nimekatisha ndoto za mtu.
Kwa hiyo inabidi ngoja nizi na
Kwa hiyo lazima mimi ni recover nafasi yake nifanye kitu ambacho yeye kukifanya.
ukaimba na mama nyimbo ya mduara ya heshima ndoa.
Ya, ni mduara unaitwa Heshimu Ndoa.
Heshimu ndoa. Nani alikuwa ya kwake, mama akakushirikisha au wewe umemshirikisha mama?
Mimi ndo nimemshirikisha mama, japo ilikuwa ni ngumu sana kumchukua yeye aje kufanya, yes. Lakini ilibidi sasa mimi niandike, sababu mimi ni mwandishi pia. Niliuandika huo wimbo mwenyewe, nikaingiza vocal zangu mwenyewe, afu nikampelekea ile audio, nikamwambia mama, hebu isikilize kwanza, nataka upite humu. Akakataa kwanza, ilikuwa mgumu. Ananiambia mimi nishatoka huko bwana, toka 97 mpaka leo. Kwa hiyo yani sijui utanifanyaje niimbe. Nikamwambia kalili, siku moja tutakuja tukaimba. Basi ya, akakubali tukaifanya.
Kaimba. Hamkuifanyia video lakini.
Video bado, ila nadhani kwa sababu watu kila sehemu nikiwaambia kwamba kuna wimbo nilifanya na mama wanatamani sana kuona video yake, kwa hiyo nitaufanya hivi karibuni pia.
Kuona. Watu wanaosikia kwenye audio tu.
Yeah.
Unaweza ukatoa kumbusha kidogo hivyo maneno yake.
Oh mwanangu, leo umepata mume heshima, sio kwenye video umevishwa pete twaona, acha na mambo ya kileo utulie tuli tuli.
Hapo mama ndo anaimba hivyo.
Yeah.
Anakuambia wewe mau kakuvika pete utulie. Mambo yakawa ndio design hiyo hapo.
Yeah.
Umefanya kazi na watu gani? Watu gani ambao ushashe wakubwa ushafanya nao namba collab hivi?
Nimefanya collab na Jinako inaitwa Hautoki, lakini nimefanya na Barnaba.
Ya kwake alikushirikisha au ulimshirikisha?
Nyimbo Barnaba nilimshirikisha Sisikii, ila ilikuwa kwenye EP. Yeah. Kwa hiyo EP ndani yake kuna nyimbo nyingi.
Okay.
Yeah.
Umekuja kwenye sasa hivi pete. Na hii najua baada ya kuvikwa pete na bwana Mau Fundi au ilikuwaje?
Yeah, hii ni baada ya kuvikwa pete. Kwa hiyo nikaa nimemtunuku kama zawadi. Yeah.
Kama zawadi. Ulikutana naye wapi Mau Fundi?
Mau Fundi naweza nikasema ni mtu ambaye alikuwa kwanza shabiki yangu wa muziki ambao naufanya. Kwa mara ya kwanza. Yeye alikuwa ni shabiki yangu, anapenda kile ninachokifanya. Kwa hiyo waga alikuwa ananisupport hata kama sijaomba yani support yoyote, waga alikuwa anaposti, nikikuta hivi nakuta akaposti.
Alikuwa anakutaka wewe.
Ya, anakuta vitu kama hivyo, lakini baada ya hapo tulikuwa marafiki wa kawaida, yani kama urafiki. Tumeenda kwa urafiki kama miezi 6. Baada ya hapo tukaona si vizuri, basi tukaingia kwenye mahusiano.
Kwa hiyo ile kusupport ilivyokuwa kali kali, unajua pale kwa kashapenda mboni zako au?
Anajua mwenyewe.
Kwa hiyo kashatoa barua na kila kitu.
Ya, kila kitu tayari na Mungu akisaidia nadhani huenda ndani ya miezi hii mkasikia labda.
Tukasikia mambo yamekuwa mazuri.
Yeah. Tayari.
Pete inazungumzia nini huko?
Wimbo wa Pete unazungumzia kwamba ni mimi ninashukuru.
Baada
Yes, na baada ya kuvishwa pete. Kwa hiyo ninashukuru, lakini pia humu nimejumlisha na mambo ya ndoa, Mungu atakusaidia hapo mbele. Kwa hiyo nimechanganya humu, msije mkashangaa huko anaongelea na ndoa humu.
kwa hiyo kila kitu kikawa kule. Mashabiki unawaahidi nini kutoka kwako?
Mimi nawaahidi tu vitu vikubwa, vingine vinakuja, kwa hiyo wao wajiandae kupokea tu kazi zangu.
Hii ni kazi yako ya ngapi?
Hii ni kazi yangu ya 12.
12.
Kwa sababu pia nilitoa EP hapo ilikuwa na nyimbo 7 ambao moja bonus track. Yeah.
Kwa hiyo pete watu unataka waipokee ikiwa iko vyema kabisa.
Yeah, waipokee vizuri sana kwa sababu ni nzuri.
Nini unataka kufanya au iko peke yake single tu kwa sababu ya pete yako ya uchumba au kuna nini ambacho watarajie kutoka kwenye pete?
Hiyo iko single kwa sababu nimekifanya ni kitu special. Kwa hiyo nimeitoa yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo wao wajiandae kupokea. Waende kaa labda kwenye video wakashangaa wamemuona Mister yupo mule kwa sababu ni kitu chetu special.
Ukimzungumzia Mau Fundi, Mau Fundi kwako ni mume wa aina gani? Wengi tunamuona anachekesha masiara mengi, wewe umempitisha kuwa mume au vile vituko umeviacha ni kazi?
Yaani kwanza mna mtu mpole kama yeye. Yaani cha kwanza ni mpole sana. Unaweza ukakaa hivi ukashangaa ni umsikia akiongea ongea, yani sio mtu wa hivyo kama ambavyo anaonekana kwenye media. Kwa hiyo niseme tu kwangu nimempokea kama mume bora kwa sababu ana upendo kwanza, lakini pia ni mpole, lakini pia ana huruma, yani ni mtu ambaye ananisikiliza sana na tunasikilizana na kusapotiana.
Anakusupport eh?
Yeah, sana.
Ujumbe wowote kwa mashabiki zako?
Mimi niwaambie tu nawapenda sana, lakini wasiache kufuatilia kazi yangu. Wimbo wangu unaitwa Pete na unapatikana kwenye app ya Boomplay. So cha kufanya ni wao tu kuingia pale Boomplay kutafuta wimbo wangu waendelee kusikiliza, lakini pia hiyo hiyo audio bado yuko YouTube, lakini video ni waidi hivi karibuni nitaiachia. Kwa hiyo wawe tayari.
Na watarajie ndoa yako soon.
Yeah, watarajie ndoa yangu muda wote kuanzia sasa hivi.
Mimi nakutakia kila la heri. Tumelijua chimbo la Mau Fundi, kumbe ufundi wake unaishia hapa. Mimi nakutakia kila la heri, asante sana.
Taya.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, ndiyo nahodha wako.
Baada basi ya kumpata Mrs. To Be kutoka kwa shemeji wifi yetu kutoka kwa Mau Fundi, Mau yule mchekeshaji, lakini hata ukichekesha bwana kwenye mambo haya bwana, wewe unachekesha, unashika kamera, unabeba magunia, uwe profesa, uwe mwalimu, uwe nani sijui huko, basi kuna muda fulani tu utataka wa kujibanza pembeni, uwe na mtu wako. Na mtu wake Mau Fundi ndio huyo mlomuona, na karibuni kashavikwa pete, jiko liko karibu kutokota, mambo yawe mazuri. Baada ya kulipata sinia, naomba nikupeleke message yako, na kumbuka hakuna kuleft, unaangalia Clouds TV, upo na mama wa dawa yao, niite Half Caste wa bara na pwani, mama yake na Toksaki anaangalia, lakini mama yake na Husna Memo, na mambo ni mazuri kweli kweli, yanakuwa safi kabisa. Message niliyoikamata ya kwanza kabisa ambaye anataka kuweka maneno inatoka kwa nani? Anasema yeye anaitwa Jasmine, ana mchumba, na mchumba wangu, ila anapenda sana kukasirika hata kwa kitu kidogo. Nifanyeje ili kumuondoa kwenye hili hali? Ugonjwa huo Jasmine, huo ni ugonjwa. Wananuna wengi tu bila sababu, mtu ananuna tu, unambembeleza, utafanyaje? Na wewe ndo ushafikwa, bembeleza. Je, ananunia nini? Usikute ananuna, kumbe kuna kitu anataka. Na kuna wengine wanajinunisha, kumbe ndo kuomba ajui, ndo staili zao. Na wengine ndo omba yake hiyo, ndo labda anataka ubwabwa na maharage, labda ndo hivyo, anataka umnunulie barakoa mpya. Ndio hivyo yani. Yani wana mambo yao tu. Wana staili nyingi. Wengine katika kuomba kwao gia yao ndio hiyo. Wengine domo zege. Kwa hiyo domo zege linakuwa lina mambo yake. Kwa hiyo Jasmine unajiongeza tu. Unabembeleza, ndio walivyo. Wakati mwingine hata sisi wanawake tunapenda kununa nuna, kumbe tuna mambo yetu. Ushaiona kanga yako mpya kule. Ziko kwa dahu pale zinauzwa, ala kumbe unaitaka kukununulia unaweka mnuno, basi kumbe ndio wewe sema tunataka kanga kwa dau, lakini kusema usemi unanuna, inakuwa not ng'aring'ari. Jasmine yeye ndio tatizo lake. Basi mimi nakwambia bembeleze, ndio alivyo, labda kuna kitu anataka. Kwa hiyo msome tu, msome. Huyu wa kwangu akinuna huyu anataka ubwabwa na maharage, akinuna huyu labda ndio omba yake hii, basi ndio hivyo. Huyu hapa yeye anaitwa Rashid Ali, Ningisa, anapatikana Songea, bomba mbili kule. Dada, kwa nini mwanamke akijua unampenda anazidisha matashtiti na masharti ya kumtafuta? Leo mbona za malalamiko? Na siku hizi kuna malalamiko humu. Jamani, wewe unapendwa, alafu kwa nini unaringa? Ukipendwa pendeka. Kuna wengine mkipendwa mnajishaua sana. Mwenzio ukaji mko wangapi? Mfikiria. Tuko kina Sakina wangapi humu duniani? Wako wengi sana. Kwa hiyo kakuchagua wewe, mpe na wewe nafasi ya kumpenda. Usimsumbue mwenzio. Mapenzi hayataki kuvimbiana. Nipe nikupe ndio mchezo wa kisasa. Yaani nipe mahaba nikupe mahaba, nichekee nikuchekee. Kwa hiyo mwenzio akikupenda, embu na wewe mpende. Pole sana kaka, huu ni ugonjwa. Wengine hawajui wenzio mahaba. Ndo hao hao. Kipendwa pendeka jamani. Sio mwenzio kila siku mnajinasibu wewe mwenzangu huna habari. Shikamoo dada Sakina, mimi na mchumba wangu nampenda sana na yeye ananipenda, lakini simuamini. Sasa huo pia ugonjwa. Muamini, utakufa siku siku zako. Pressure matokeo yake una pressure, unajitia BP na nini.
Kumbe wewe tu ugonjwa wako. Saa ingine mwenzio hana hata neno. Mashaka, ondoa mashaka. Ukimpenda mtu muamini. Mimi napenda kuaminiwa. Yaani ukishanitilia mashaka unaniudhi kweli kweli. Labda wivu ni sawa, unaweza kumuonea mtu wivu, lakini isiwe kero tena. Ya mwisho basi kwa leo. Shikamoo da Sakina, mimi na mchumba nampenda, au ndio hii tayari nishaisoma. Basi okay, hello alituma mara mbili. Hello, nipo Kibaha, nauliza kuhusu tatizo la kutoona period. Na muone daktari. Huu ndio ushauri wangu ili mambo yawe mazuri, sababu ukipata ushauri wa kidaktari mambo yanakuwa safi. Nikirudi nitarudi na ndoa. Unaangalia Clouds TV, hakuna kulefti. Wanakuambia weka maneno ndio habari ya mjini. Upo tayari? Kaa sawa.
Nari nari.